Asanteni sana kwa hizi sadaka na msituchoke, sisi ni watoto yatima, msichoke kutuchangia. Mungu awajalie na awazidishie.
Mungu awajalie kwa hiki mnachotugaia sadaka zenu, na msichoke kutuzidishia na kutuletea. Msichoke, sisi ni watoto yatima, hatuna uwezo wa kupewa nauli za shule, mavazi, chakula pia na makazi.
Tunayo furaha kwa kutupatia sadaka hizi za viatu, sabuni, juisi, madaftari na rula na peni.
Kwa majina naitwa Asma Nasolo Saidi. Asanteni sana wale ambao waliotoa sadaka zao hizi hapa. Mungu awabariki na azidishie neema nyingi nyingi sana kwa Mwenyezi Mungu. Mungu awabariki sana, asanteni.
Tumesimama hapa kuwashukuru wale wote nyinyi nyote mliochangia sadaka zenu kwa ajili ya mayatima wetu hawa. Alhamdulillah, kama mnavyoona wamejawa na furaha. Katika watoto 325 tuliokuwa nao tunayewahudumia Jai Ukonga, tunashukuru waliyepata vifaa hivi vya usafi ni 105 leo, lakini unaona kabisa kwamba watoto karibuni 220 hawajapata vifaa vya usafi. Ina maana kwamba hawa watakwenda shuleni wakiwa wasafi na wenzao wanaenda kuwaona wakiwa wasafi wao, hali ya kwamba hawana nguo zilizokuwa safi shuleni kesho. Jambo hili ni mtihani mkubwa sana kwetu. Kwa hiyo tunazidi kuwaomba sana sana, bado tuna mapungufu makubwa sana, zidi kutukimbilia, msituchoke ndugu zanguni. Tunafanya hivi kwa awamu, kuwapa kwa awamu kutokana na upungufu na mapungufu tunayopata kwa kila uchache tunaopata na tunavyozidi kuwapa wengine. Leo tukiwapa hawa, kijao tunawapa hawa, kitu ambacho sio sahihi sana. Ndiko tunapowapa wote kwa pamoja, wapate wote, ili waingize furaha wote kwa wakati mmoja. Lakini bado kuna vifaa vya shule kama mnavyoona, wanafunzi wa preform 1 tunao mpaka leo hawajaanza preform 1, watu karibuni 22, wenzao wameanza shuleni, wao hawana vifaa vya shule, hawana ile hela ya kwenda kulipia 15,000 kwa mwezi kwa muda wa miezi mitatu, wapo tu nyumbani. Yote hii ndugu zanguni ni majukumu yetu tunatakiwa tuyafanye, tuyasimamie. Tusipotimiza wajibu wetu na kisha kama ndoto zao hawa watoto wetu zinatimia, watakuja kesho kuwafanya rodi hawa kwa tamaa, na wengine watakuja kuwa changudoa, tutaendelea kuwacheka mtaani. Kumbe malezi haya ibidi tuwasimamie, kwa sababu wazazi wao tunabakia ni sisi. Tuombe sana ndugu zangu shime, tuendelee kuchangia na tusichoke ndugu zanguni katika hali hii ambayo tulikuwa nayo. Jambo hili ni kubwa sana mnaolifanya, sio dogo na mpotezi. Sisi tunapokea hata shilingi 1,000, shilingi 500.
Kwa majina naitwa Asma Nasolo Saidi. Asanteni sana wale ambao waliotoa sadaka zao hizi hapa. Mungu awabariki na azidishie neema nyingi nyingi sana kwa Mwenyezi Mungu. Mungu awabariki sana, asanteni.